Naam, tunafahamu kwamba Simba Sport Club imeweza kumtambulisha Pablo kama moja kati ya wakufunzi wakuu ama kocha mkuu wa kikosi chao, na miongoni mwa vitu ambavyo pia huenda ikawa vimewavutia ni zile CV kutokana na timu ambazo amezifundisha kama kocha msaidizi, lakini pia timu nyingine akiwa amesimama kama kocha mkuu. Sasa kitu kingine ambacho pia watu hawakifahamu kutoka kwa Pablo ni kwamba katika timu ambazo amezifundisha alikuwa akitumia mifumo miwili tu, ni 442 lakini pia na 452. Hiyo ni mifumo ambayo amekuwa akitumia Pablo katika timu ambazo amezifundisha. Tumeona CV zake ni kubwa na vitu kama hivyo. Of course, ni kuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Na napenda tu kukusogezea zile CV zake, wapi ametoka. Of course nadhani pia utakuwa unafahamu, lakini unafahamu katika mwezi wa 7 wa 8 hapo wa 9 kulikuwa na mchakato fulani wa makocha ambao hana zile leseni ambazo CAF waliweza kuzitoa, au sio? Lakini pia na UEFA kule waliweza kuzitoa kwamba kama kocha hana hizo CV basi haruhusiwi kukaa kwenye benchi la ufundi. Na pia ilimkuta aliyekuwa kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa ambaye ilimpasa kuondoka kwenda kusoma yeye akiwa jukwaani kule, na Hitimana Thierry kuja kuchukua nafasi yake. Of course hata Suleiman Matola aliweza pia kwenda kusoma na hatimaye akahitimu na kupata hizo leseni ambazo pia zilikuwa zinahitajika kwa makocha wa ndani, hali kadhalika makocha tu wote wanapaswa kuwa nazo. Sasa CV za Pablo Franco ama Pablo Franco Martin unaweza ukamuita hivyo eh? Yeah, ni kwamba educational background, elimu yake na historia ya tuseme historia ya maisha yake iko vipi katika upande wa elimu. Kwanza ana UEFA Pro License, lakini pia ana degree in physical activities and sports science, high performance route and mastery in football. Lakini pia ana master's degree on football analysis, lakini pia ana master's degree on physical training on football, lakini pia ana tactics, technique and methodology professor, lakini pia ya mwisho ana expert in tactical periodization of course, kitu kama hicho. Ya, nadhani pia asubuhi niweza kukusogezea kwamba ni timu gani ambazo amepitia, kama Cadiz FC akiwa kama kocha, Real Madrid akiwa assistant kocha, Beijing akiwa ni assistant kocha, lakini pia FC Sabutalo kama head kocha, Getafe pale alikuwa kama head kocha pia, lakini pia pale CD Puertolano ya Hispania kule akiwa ni head coach, CD Illescas head coach, au sio? CF Fuenlabrada kama assistant coach, kocha msaidizi, lakini pia CD Santa kama head coach. Kwa hiyo ni CV ambazo ni za huyo kocha mpya wa Simba Sport Club. Basi kwa taarifa kama hizi endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na YouTube tukiwa tunasomeka jina moja tu, Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na vipindi vyetu vingine tazama kwa furaha kabisa.